Mteja hununua? Tuje kuona kwa nini mteja hununua bidhaa. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mteja anunue bidhaa ni pesa. Pesa katika namna gani? Pesa katika dhana kwa anataka kutengeneza pesa ama anataka kutunza ama kusevu pesa. Kwa hiyo ukiandaa ama kama una huduma ama bidhaa ambayo itamsaidia kutengeneza pesa zaidi, basi hicho kitamshawishi yeye kununua bidhaa yako. Kwa mfano, salama kwa maisha yao, hakuna anayependa kufa. Kwa hiyo ni rahisi kwamba watanunua hiyo bidhaa moja kwa moja. Lakini vile tumeona wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, tulipopata chanjo ilipogundulika, makampuni mengi ya pharmacy kama Moderna, AstraZeneca na mengine yametengeneza pesa nyingi sana kupitia ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kufa. Kwa hiyo chanjo ilikuwa inahakikisha usalama wa watu, kwa hiyo watu wakatoa gharama, serikali ikagharamia kwa ajili ya watu na watu wakapata chanjo. Lakini vile vile kwa ajili ya ulinzi, kama mtu unatoa huduma ya kuhakikisha mtu anapata usalama, pia mteja anaweza kununua. Lakini vile vile watu hununua kwa sababu wanataka kupendwa, wanataka waonekane wazuri, wanataka wavutie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa na bidhaa ambayo itamfanya mtu awe mrembo, apendeze, avutiwe ama apendwe na mpenzi wake na mke wake na rafiki yake na ndugu zake, bidhaa hiyo pia mteja atashawishika kuinunua. Lakini vile vile mwingine anapenda tu kununua ili apate sifa ama kwa ajili ya kuboresha hadhi yake. Kwa hiyo kama utakuwa na bidhaa ambayo inamshawishi mtu au akishaipata hiyo bidhaa ama huduma ataiongeza hadhi yake ama sifa yake katika jamii, basi bidhaa hiyo itakuwa nzuri ama huduma hiyo itakuwa nzuri na itamvutia mteja wako tarajali kuinunua. Lakini vile vile watu hununua bidhaa ama huduma kwa ajili ya kupata nguvu ama mamlaka. Kwa kama unauza huduma ambayo itamsaidia mtu kuyapata mamlaka, hiyo huduma itapata wateja. Lakini vile vile kama una huduma ambayo itampa mtu nguvu, pia huduma hiyo ama bidhaa hiyo pia itapata wateja. Unaweza kuona dawa tu ambazo zinaongeza nguvu za kiume siku hizi zimepata wateja wengi kwa sababu zinampa mwanaume ambaye ana shida nguvu za kiume kuwa na nguvu hizo. Kwa hiyo ukiwa na kitu ambacho kinampa nguvu mtu ama mamlaka, basi utamshawishi mtu kununua bidhaa ama huduma yako. Lakini vile vile watu wengine wananunua kwa ajili ya kukimbia au kuepukana na hofu ama maumivu. Mtu akiumwa na meno atakimbilia kwa daktari wa meno. Kwa hiyo kama ana shilingi 100,000 akiambiwa huduma ya kung'oa jino hapa shilingi 95,000, hatojali kwamba atabakiwa na shilingi 5,000 tu, ataitoa hiyo fedha ili aondokane na yale maumivu. Lakini tumeona pia wagonjwa wa saratani gharama zake ni nyingi, ni kubwa, lakini wako tayari kufanya chochote kinachowezekana, ama ndugu kusaidiwa na ndugu ili waondokane na hayo maumivu, ama pengine ni hofu ya kifo. Kwa hiyo kama bidhaa yako ama huduma yako itamsaidia mteja wako tarajali kuondokana na hofu ama maumivu, basi mteja wako tarajali atanunua bidhaa hiyo. Lakini vile vile ndoto ama matamanio. Kama bidhaa yako itasaidia kutimiza ndoto za wateja wako tarajali ama matamanio ya mteja wako tarajali, basi bidhaa ama huduma hiyo itanunulika kwa urahisi ama itashawishi watu kununua. Kwa mfano, kama ina ndoto ya kuwabadilisha wajasiriamali chipukizi kutengeneza pesa za kutosha, na mimi nikiwapatia bidhaa ama huduma ambayo itawasaidia wao kutimiza ndoto zao za kuwa matajiri, ama kama wewe utawasaidia watu kutimiza ndoto ya kuwa matajiri, ndoto ama tamanio ya kuwa wabunge, ndoto ama tamanio ya kuwa viongozi Ndoto au matamanio ya kuwa na ndoa yenye furaha ama mahusiano yenye furaha. Hizi ndoto na matamanio haya kama utayaweza kuyatekeleza kwa mteja wako tarajali, basi mteja wako tarajali yuko tayari kabisa kununua bidhaa yako. Lakini vile vile watu hununua kwa sababu ya uharaka ama kuokoa muda. Kwa hiyo kama unaweza kutoa bidhaa ama kutoa huduma yako kwa haraka kuliko mshindani wako, basi unaweza kutengeneza faida kubwa sana. Unaweza kushawishi watu wengi sana wakawa wananunua bidhaa yako, kwa sababu watu wanataka kuokoa muda, watu wanataka uharaka. Na ndio maana unaweza kuona kwamba gharama ya kusafiri kwa ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma haiwezi kufanana na gharama ya kusafiri kwa basi ama kwa treni, kwa sababu kwa ndege unaenda kwa haraka. Kwa hiyo kama unaweza ukawasaidia watu kutekeleza majukumu yao kwa haraka, kupata huduma kwa haraka, kupata bidhaa kwa haraka na kuokoa muda wao, basi wateja hao watanunua bidhaa yako. Lakini vile vile kukubalika ama umaarufu. Kwa kama utakuwa na bidhaa ama huduma ambayo itawatengeneza wateja wako tarajali kukubalika katika jamii, kuwa maarufu katika jamii, basi bidhaa ama huduma hiyo wateja wako watainunua. Lakini vile vile kama utaweza kuwa na huduma ama bidhaa ambayo inaleta faraja na afya njema kwa wateja wako, basi pia wateja watanunua. Na ndio maana watu wanatumia gharama nyingi kwa ajili ya matibabu ili wawe na afya njema, lakini watu pia wanatumia gharama nyingi kutengeneza miili, gym na nini ili wawe na afya njema. Kwa hiyo kama utakuwa na ushauri jinsi ya kushauri watu waishi maisha yenye faraja na afya njema, vyakula gani vyakula na nini, ukiwa na huduma hiyo, ukiwa na bidhaa hizo ambazo zitahakikisha mteja wako tarajali anakuwa na faraja na afya njema, basi mteja wako tarajali yuko tayari kununua. Lakini vile vile ukuaji binafsi. Watu wengi siku hizi wako tayari sasa kugundua shabaha ya maisha yao. Watu wanataka ukuaji binafsi, wanataka kukua, wanataka kucontribute katika jamii, wanataka kuacha legacy katika jamii. Kwa hiyo kama utaweza kuwasaidia watu kukua kiroho, kama utaweza kuwasaidia watu kukua kiuchumi, kitabia, kuacha tabia mbaya na kuzishikilia tabia njema, kuwa watu wema katika jamii, kuwa watu wenye msaada katika jamii, kuwa watu wenye kusikilizwa katika jamii. Ukiwasaidia watu katika ukuaji binafsi, ukuaji katika masuala mazima ya fedha na utajiri na mali na kadhalika, ukiwasaidia watu katika ukuaji binafsi, watu hao watakuwa tayari kununua bidhaa yako. Sasa tuone